E bwana, karibu tena na tena kwenye mwendelezo wa filamu inaitwa Zaidi ya Rafiki, na kama wewe umeweza kuitazama sehemu ya kwanza, basi hii ni sehemu ya pili, na kama ndio wewe sasa hivi unaitazama hii hapa, usisite kuifuatilia sehemu ya kwanza. Shukrani za dhati kwa wewe ambao umeweza kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, na usisite kama wewe hujaweza kusubscribe, basi uweze kusubscribe, kulike na kushare. Na hii ni Simulizi 255. Sehemu yetu ya pili inaanza na Mona, na siku hii alikuwa amempatia zawadi ya pamba kali Barnaba, na hii ni ikiwa anatimiza ahadi yake aliyoiweka ya kuwa mambo yote ya dress code yatakuwa chini yake. Ingawa Barnaba alitamani fedha alizoweza kununuliwa nguo basi angepatiwa kwanza ili aweze kumeki na angepata nguo nyingi ambazo kwa bei chea, au sio bana? Ingawa Barnaba hakuwa na kinyongo chochote kile kwa kuwa amepatiwa zawadi toka kwa Mona. Siku alipokuwa kazini, Barnaba akiwa ametupia dress za kwenda, na ikumbuke kuwa anaishi marafiki japo sio kitanda kimoja na wala hakuna mizagamuo, na ikiwa jinsia ni tengano. Mwamba anamuuliza kuhusu ni mwanaume gani Mona ambaye anamuishi hapo mbeleni kuwa mwanaume wake, na Barnaba yeye anasema kwamba nadhani huyo mwanaume ambaye atakuwa na Mona atakuwa na bahati kubwa sana kutokana na tabia na mienendo ya Mona. Na akiwa yeye Barnaba kwa kiasi kikubwa kabisa Mona ameweza kumbadilisha, lakini pia anamuuliza vipi kuhusu ex wake Isaac, na ikiwa hapo nyuma walikuwa wameshibana sana, ingawa Mona akiulizwa na kuwa mkali sana, Barnaba anatamani kujua kama kuna tatizo lolote. Mona anamjibu hapendi kumwongelea sana Isaac kwa kuwa alimuumiza sana, na mbaya zaidi walikuwa wanaishi chumba kimoja, lakini alikuwa anamletea wanawake mpaka ndani, na cha ajabu alikuwa hana hela, lakini alikuwa anawamudu wanawake. Sawa bana, mara tunaona kuna pisi inaingia ikihitaji picha, na kama kawa pisi zote hupigwa na Barnaba, lakini hii bebe ilikuwa ni ya tofauti sana na kwanza kujibebisha kwa Barnaba akiwa anafanya juu chini ili aweze kupata namba ya Barnaba. Hakuacha kumsumbua Barnaba hata kama kipindi sio cha kazi, na Barnaba akaona noma kuweza kumweleza Mona, na anamwambia kwamba kuna binti anaitwa Lecho ambaye alikuja kupiga picha na anajibebisha kwake, na Mona aliweza kumweleza kwamba asilaze damu, na hiyo inatokana na sasa anavaa vizuri. Baada ya mwezi kupita, tunamwona hii leo Barnaba anamletea zawadi Mona, na Mona kwa wakati huo yupo kwa bwana wake Max na hatoweza kurudi. Na Max anapomuuliza kunani, anajibiwa ya kuwa hakuna jipe, bali Barnaba ni rafiki yake tu kwa muda wote na hana noma. Basi bana, kesho yake aliporudi nyumbani kwake anakutana na ujumbe mzito kutoka kwa Barnaba ukiwa na zawadi ya pressure cooker, na ujumbe ukiwa unasomeka kuwa mwana ameamua kutafuta chumba ili aweze kumpa huru Mona kwa kuwa sasa amempata zaidi ya rafiki na anampa maua yote kwa time aliyokuwa anaishi pamoja na kwa moyo wake mkunjufu. Na kwa nyakati hizi ameweza kupata kazi nyingine ya uendeshaji wa mabasi yanayokwenda mikoani, ingawa hali hiyo sio kwamba urafiki wao utakuwa umeisha wakati huo, na wakati wowote wanaweza kuwasiliana. Mona hakuona shida na aliamua kumpigia na kumshukuru, ila alimuuliza aliwezaje kutambua kwamba alikuwa na uhitaji wa pressure cooker. Mona alimjibu kuwa aliona mahala akiwa amenoti moja ya malengo yake ya siku za hivi karibuni. Basi bana, usiku mmoja Max ambaye ni bwana wake Mona alikuwa anahitaji mzaga, maana hajawahi hata siku moja, ingawa Mona anasema muda bado ila utafika. Haya bana, siku nyingine huku Barnaba amejipata yuko na bebe wakiwa wapo kwenye mahusiano, na huyu bebe anaitwa Recho, na Barnaba anaona muda unaenda, ila nao anahitaji aweze kumzalia mtoto, na Manzi anaonekana hayupo tayari kwa taimu hii. Upande mwingine huku siku zikizidi kwenda, Max alianza kuwa na tabia tofauti tofauti, na siku hizi ameanza kuwa hamada na akaanza kumletea noma Mona Mix visanga pindi akiwa amelewa na pombe zikiwa zinaongea. Anaona ajabu sana mwanamke kuolewa na wanaume wawili, na cha ajabu zaidi kwamba hataki kulala nao wote kitanda kimoja. Mwamba alipiga mbono kitandani mpaka Chikwili na huku akimvimbia Mona kwamba asilale kitanda kimoja. Mona alisubiria mpaka kukuche na akaamua kurudi kwake, na kama alivyokuwa hapo nyuma, urafiki wa Mona na Barnaba uliendelea, na siku hii aliamua kumtembelea Mona magetoni mwake, na siku hii pia aliamua kulala kwa Mona japo kitanda tofauti. Na siku hii Mona ni kama alikuwa na mengi ya kuongea na Mona, na hasa kuhusu ukarimu wa Mona binafsi yake, kiwatoa wazazi wake, basi anafuata Mona kwa vitu ambavyo ameweza kutendewa Barnaba. Lakini Mona anaweza kushukuru kwa hilo, lakini anaweza kumuuliza vipi kuhusu wifi ya jambo. Mona anamwambia kwamba yuko poa, ila kama mambo yakienda sawa siku za mbeleni basi anaweza muoa. Na Barnaba pia anamrudishia swali kuhusu naye mahusiano yake, ila Mona anamweleza kuwa aliyekuwa naye Max haoni kama anaweza kuwa mume kutokana na mambo yake anayofanya. Na Barnaba anamuuliza vipi, kuna shida? Kama ipo basi aende kumsanua mshikaji. Yakaisha hivyo. Muda ulikuwa umeenda sana na wakapiga sala kabla ya kulala. Wakiwa wamelala, Mona alijihisi vibaya sana na akaona sio poa, na aliamua kumuita Barnaba waweze kulala wote kwa mara ya kwanza, ila Barnaba alishtuka sana akijua kuwa wao ni marafiki na anahitaji kutimiza maono yake ya wao kuwa kama marafiki. Lakini palipokuwa pamekucha, wakiwa wanapiga stori kuhusu maisha, mbali na hayo, anamuomba Mona aweze kuhudhuria kwenye hafla ya kumvisha pete bebe wake ambaye anaitwa Recho, ambaye ni mpenzi wa Barnaba. Mona alimweleza ya kuwa hayuko sawa kwa hivi sasa na hataweza kufika, ingawa ilikuwa ni tofauti sana kwa Mona isiku ikiwa Barnaba anaondoka huku Mona akiwa na mabubujiko na machozi. Na Barnaba aliporudi alikuwa anamuuliza vipi yuko sawa, na Mona kwamba anamwambia yupo sawa, lakini pia anapomuuliza vipi anamuonea wivu, Mona anamjibu tu yuko sawa na anaweza enda, ila nao Hatakuwa marafiki tena na awe tu na amani. Barnaba anamjibu hawezi kwenda tena kwa kuwa mwanamke anayetakiwa kuolewa, lakini yeye hajui kuwa kwamba anatakiwa kuolewa. Ila wewe na kunukuu umesema mwanaume uliye naye hatambui kuwa yeye ni mume, ila kuanzia sasa mimi natambua hilo na nahitaji kukuoa, nachokuomba tu uweze kunikubalia basi. Bas bana. Na moja moment bora sana baina Mona na Barnaba. Barnaba aliweza kukubaliwa na aliweza kumvisha pete Mona. Mara Max anaingia na kuwakuta na anajaji juu ya tukio hilo na anajithibitishia kuwa uongo wote ambao aliokuwa anafanyiwa na alikuwa amegundua toka day one. Na huu ndio mwisho wa movie inaitwa Zaidi ya Rafiki episode ya pili. Shukrani za dhati toka episode 1 mpaka hii ya pili. Cha umuhimu uweze kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Na hii ni Simulizi 255, mtu wako wa nguvu kabisa. Mimi naitwa Fadhili Mohamed. Hashtag Swalama.